Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tulikuwa tumefika kwenye aya ya 24 katika darasa iliyopita, aya ambayo inasema bala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna arsalnaka bilhaq bashira wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Hii ndio aya ambayo tumemalizia katika darasa iliyopita, na kabla hapo tuliona zile kanuni mbalimbali za Qur'ani iliyokuja na mfano kwa kutokuweko sawa baina al-ama wal-basir, kipofu na mwenye macho, wala dhulumat wala nur, wala kiza na mwangaza na nuru, wala dhilu wala al-harur, hawezi kuwa sawa kivuli na penye nini, pale ambapo hapana kivuli penye joto. Wama yasawi al-ahya wala al-amwat, na tukaona vile vile hawi sawa waliokufa au waliokuwa hai na wale waliokufa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha kwamba yeye inna Allah yusmi man yasha, anamsikilizisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemtaka, wama anta bimusmi man fil qubur, na wewe huwezi kuwasikilizisha waliokuwa makaburini. Tukajifunza mengi humo katika kanuni hizo za kimaisha, na tukaona yale mifano kwa ajili ya swala zima la imani, au sivyo? Yote tupeleke katika kufahamu umuhimu wa imani katika Uislamu. Inna arsalnaka bilhaqi, hakika sisi tumekuteremsha wewe kwa haki. Tunasema haki kwa maana ni haki, ni ukweli, ni haki. Tunasema inabaki daima kwamba ni haki, haibadiliki. Kwa hiyo tumekuteremsha kwa haki, kwa uhakika kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ni nini? Haki. Kwa hiyo tumekuteremsha kwa uhakika, kwa ukweli, kwa jambo ambalo halibadiliki, maisha yatabaki hivyo hivyo. Bashira wa nadhira. Sawa. Tumekuteremsha kwamba ni bashira wa nadhira. Sawa. Kwamba mwenye kutoa bishara njema kwa wale ambao watafuata haki. Hiyo haki aliyoteremshia ina bishara ndani yake, ina nadhir. Au sivyo? Vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyokuja vyote vimekuja na bishara njema kwa watakaofuata na indhari kwa wale ambao watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wamekataa. Vitu kazi mbili hizo. Na thawabu ndio bishara, inapatikana thawabu, zile thawabu za haraka haraka, pengine thawabu katika maisha ya dunia mnalipwa mazuri, hizo ndio tunasema za haraka haraka, al-ajil wal ajil. Sawa jamaa, thawabu al-ajil wal ajil, na nyingine za ajil zile za akhira, baada ya kuwepo muda mrefu katika dunia mkafanya mkalipwa mambo mbalimbali. Taban wanafanya khairi duniani wanalipwa kuanzia duniani, au sio? Maisha taiba, wanapata maisha mazuri, wanapata istikhlaf ya ardhi, kwamba wao ndio wasimamizi wa ardhi. Sawa, mambo mbalimbali, arzaqi, wanafunguliwa riziki mbalimbali. Watu wa qarya law anna alqura amanu lafatahna alayhim barakati minas samaa, au sio? Kama watu wa miji wangeamini basi tungeteremsha nini? Barakati, baraka kutoka juu. Tumefahamiana? As-samaa tumesema maana nini? Kitu kilicho juu yako, tungeteremsha baraka. Na baraka zinakuja zaidi kupitia nini? Kupitia mvua, tungeteremsha mvua. Kama watu watamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfir rabbakum innahu kana ghafara yusili samaa alaykum midirara, tuteremsheni mvua, mvua ndani yake midirara, mvua zile zenye baraka.
Sio mvua zile zenye nini? Zenye maangamizo. Kuna tofauti baina ya mvua. Kuna mvua za maangamizo na mvua midirara, samaa midirara, ghaitha. Sawa, zinateremka, zinakuja mvua, zinashuka, zinanyesha, zinapokelewa ardhini, zinatulia, alafu inakuja tena mvua. Ardhi inaweza kupokea. Sawa, lakini ile mvua ambayo inakuja ile moja kwa moja, mvua ya siku 7, zile ni mvua za maangamizo. Kija kicha kitu kiko pani, kitulia tena bado mara unashtukiza mabonde na nini yote isha nini, ishajaa maji, hayawezi tena, yanatapika. Zile si mvua zenye baraka. Sama midirara ni ile inakuja mvua hapo, kwa kipindi nakwenda zake chini, mimea inakuja zake juu, ardhi inakausha kidogo, alafu tena daima. Sawa, mvua ambazo hizo ndio zile zinotengeneza baraka katika ardhi na zinotengeneza ile ustaarabu wa watu. Sababu maji yakija watu wanapata nini? Ndio wanatengeneza ustaarabu. Au wanatengeneza, tunasema wanatengeneza zile civilization zao, miji yao na mambo mengine chungu mzima. Au sivyo? Inahitajika. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akatuambia rusi samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali. Sawa. Atakuteremsheni. Halafu atakupesheni vile vizazi. Bana bi amwali wa banina, au sio? Wajalakum janati wajalakum anahara. Atakupeni vile vile vizazi, na kuwepo kizazi maana yake ndio kuwepo nini? Ndio tayari kuwepo mji. Kuwepo mji maana yake ndio tayari kuwepo nini? Kuwepo ustaarabu katika mji, au sio? Na ndio maana utizama miji yote utakuta miji imeanza inasimama zaidi kwenye sehemu zenye nini jamaa? Zenye maji zaidi, au sivyo? Tafuta miji yote mikubwa ulisikia ya kale na nini, yote ilikuwa katika pembezoni mwa vyanzo vya maji. Bila maji hakuna kitu. Kwa angalia Allah Subhanahu wa ta'ala anapotufahamisha kwamba ameleta hao mitume kwa ajili ya faida za watu na kwa ajili ya kutengeneza dunia, kwa sababu dunia hii imekuja kwa ajili ya nini jamaa? Kwa ajili ya kutengenezwa. Dunia asili imekuja ipate kutengenezwa, sio watu wafanye ufisadi ndani ya ardhi. Asli ya ardhi kwamba inatakiwa islah, la tufsidu fil ardhi baada islaha, au sivyo? Usifanye ufisadi katika ardhi. Islah, matengenezo, kuimarisha ndio lengo. Kwa hivyo mitume wamekuja kwa ajili ya kuimarisha. Sawa, kuimarisha tena kwa wale nini? Kwa mtazamo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wahi, kwa maelekezo. Sawa jamaa, kwa maelekezo. Amewapa mtume wahi na akawaelekeza mpaka wanyama vile kwa ajili ya islahi ya dunia. Wahi ule wa Qur'an wa kuja na nidhamu zile sheria kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, na akaelekeza nyuki hawajafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa rabbuka ila nahl, akampa wahi, akamwelekeza. Kwa vitu vimeelekezwa vitu, jua tengeneze vitu ambavyo vina faida kwa watu, kwa islah. Kwa hivyo mitume wamekuja kufanya nini? Kufanya islahi, kuanzia islahi za watu na islahi za mujtama yote, mpaka matumizi ya vile ambavyo vimo katika mambo yanayotuzunguka yote, mitume amekuja kutupa maelekezo. Mwanzo tukatoa tusifanye nini? Tusifanye kama nilivyosema, tusifanye ufisadi wala tusifanye israfu katika masala. Au sio?
Fanya israfu. Na israfu maana yake ni kuchupa mipaka, kwenda nje ya maelekezo ya kisheria. Sawa. Ima iwe kwa vitendo au iwe kwa nini? Kwa kauli. Israfu inawezekana kwa vitendo, inaweza ikawa kwa kauli. Sawa. Kwa hiyo ndio au ndio mitume waliokuwa wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kazi mbili tumesema, inna arsalnaka bil haqqi bashira wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Sawa. Min al-umam al-madhi, ambazo zimepita, al-quruni al-khaliya zilizopita, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha vile vile kwa tufanye nini? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeleka mitume, amepeleka watu kutoa tahadhari. Na watu wengine katika miji mingine kwamba mtume moja kwa moja, lakini wanasema kwamba rijalu salihina, watu wema. Sawa sawa jamaa. Iko mtu akupeleka ujumbe moja kwa moja, labda zilopita hizo umma nyingine kwamba hakupelekwa mitume, lakini walikuwemo watu wema walikuwa wanaelekeza watu katika masala mazuri. Kwa hakuna umma ulikuwa umepita hauna nini, hauna waelekezaji. Ikiwa waelekezaji rasmi ni wale mitume. Ndio maana Allah alisema nini? Hatawahesabu watu mpaka wamewafikia wale mitume rasmi. Ama hakuna maadhibina hata nabatha rasula. Kwa hivyo zama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotufahamisha, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wao wamefanya nini hao? Yuqimu alaihim hujjat Allah, kwamba wanawasimamishia hoja za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kazi yao mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili gani? Wafuate atakaofuata na wapinge atakaoamua kupinga. Sawa jamaa? Yaani mitume akiletwa, tusidhanie kwamba wote wamekuja wakafanya nini? Wakakubaliwa 100%. Wako waliouawa kwa mitume, wako walioondoka hawana watu. Sawa? Wako walioondoka hawana nini? Hawana watu, wako walioondoka na watu wachache, walioamini wachache. Wako wengine wameondoka na watu wa kutosha, na wako wengine waliondoka na watu wengi, umma mkubwa kama umma wetu sallallahu alaihi wasallam.
Bila wafuasi.
Na
Yuko mtume aliondoka bila wafuasi.
wapo mitume waliouawa wengine tufahamiana, ondoka unaondoka watu wengine na watu wachache. Nuhu mpaka kenda kuanzisha tena huko, sio? Iko mtu anaondoka ndani ya jahazi na watu mji mzima, tuseme kama mji wetu wa Unguja utoke na watu wa jahazi moja tu. Bakari, ondoka watu na jahazi moja tu. Usiseme mji mzima, tuseme
Jambo.
tukiambo cha Donge chote utoke na jahazi moja tu. Kuanzia mwanzo Donge mpaka usitufike Mkokotoni, masha mwisho tu darajani tu. Hapa pote umefanya kazi kuondoka na watu wa jahazi moja. Utasemaje? Hakupata watu bana. Au sivyo? Oh. Lakini hapa inachukuliwa nini? Alibra sio kuondoka na watu wengi kwa Alibra kafikisha nini? Kafikisha risala. Na Sikumbuke, lakini wapo, tutakuja kutazama zama zaidi, lakini wapo mtume alo. Sawa, tutakuja tutatazama baadhi yao. Kwa muhimu kwamba ibra hapa nini? Ibra ni katika je, wako waliowafuata au wamefikisha ujumbe? Sawa, ujumbe umefika. Na Allah Subhanahu wa ta'ala ametufahamisha hivi, liyahlika man halaka wa yahya man haya an bayina. Na hao wana Israeli ndio wameua mitume ambayo kwa katika sura al-Baqara, taktuluna farika tasruna farika. Kwa nini mnaua ambia Allah? Sawa, mnaua mitume nani? Kwa maana wapo mitume ambao wameuawa, wamepigwa au hakuna waliopigwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini Taifu, au sio? Anasali, anaudhiwa, anasali msikitini. Abu Jahal hao kwenda akamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, anasali, ikawa ndo sababu ya kunini? Sababu ya kusilimu Hamza, au sio? Sababu ya kusilimu Hamza, je, vipi mbona mnamuudhi mtu? Basi mimi Muislamu nasemaje? Nishasilimu kwanza. Yaani Hamza watu walikuwa anatangazia nini, mbona mnamsumbua mtu? Basi mimi nishasilimu, haya semeni. Na mimi nishasilimu, niko pamoja naye. Yuko mtu ana lolote? Hamza anaambia watu moja kwa moja, watu mashujaa, au si? Asadullah. Kwa hivyo angalia, kwa mitume hiyo ndio wamekuja kwa ajili ya risala, lakini tumesema haikuwa wepesi kwa risala, kwa sababu watu tumeona katika sehemu mbalimbali kwamba hata mitume wanapingwa kwa sababu watu ile haki hawaitaki. Alozoea shari, alozoea batil, hawezi kubaliana na haki moja kwa moja. Sawa jamaa. Na tunaona katika jamii zetu mapesi madogo madogo kila wakati. Alozoea ulevi, kumtoa kwenye ulevi mashaka. Mwizi mpaka anaiba, anajibia mwenyewe nyumbani vitu vyake aloleta nyumbani. Mtu akishakuzoea mama watoto anapita ana nini? Anaemelea, anachukua sufuria anaenda kuuza, au sio? Kavinunua mwenyewe vya nyumbani kwake, au sio? Mama watoto anakuja, sufuria iko wapi? Mwisho anashtukizia kwamba kumbe mume ile sufuria ile alonunua kaiba akaenda. Sasa ndio mambo. Ndio maana hatutakiwi tuzoee shari. Sawa? Hatutakiwi tuzoee shari. Shari si vitu vya kuzoea. Shari ni vitu vya kuondosha. Kwa sababu ukivizoea vinajenga, vinachukua nafasi katika mwili wako. Angalia watu kabla Uislamu wamefukia watoto wao wachanga wa kike. Na ilikuwa kama ndio imeshakuwa kama desturi, kama ni mila. Kama hukuwa kufukia watoto wawili watatu wa kike, unaonekana wewe unakwenda nini? Kinyume na mila. Kwa nini usipunguze watoto wa kike? Ilikuwa ni hivyo. Pengine watu wanajifaharisha kwamba yeye kashafikia watoto wa kike wawili watatu, au sio? Jamaa. Hawahitajiki wanawake katika jamii. Wakati hakuwa anahitajika wanawake. Nani anaendeleza kizazi? Iko wanawake wataondoka. Watazaa wenyewe wanaume kwa wanaume. Sawa.
Iko wanaume watabaki, watakuwa wengi, wanawake kiduchu, mtakuwaje? Hekima ya Allah, wanawake wengi, wanaume nini? Wanaume kidogo. Ni hekima katika hekima zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jamii. Na wanapata nafasi ya kuolewa wote. Lakini unapoua nani atapata tabu? Utapata jini hiyo tabu wanaume wa kuoa. Utakuwa wanawake wamepunguka katika jamii. Au sivyo? Jamaa yule muadala. Lakini watu wanafanya hivyo. Watu wametoa kurbani, watu ndani wakatupa kwenye mito wanawake kwa ajili ya ndio kurbani zile, unasema mihanga kwa ajili ya miungu yao, wakauawa wanawake. Na wakati mwingine ile mihanga mibaya mibaya mingi wametupa wanawake kabla, yani dini za zile za batili za shirki na nini, mihanga mingi inakwenda kwa nani? Iko mihanga kwa binadamu, basi itakuwa ni wanawake, husikii wanaume, au sio jambo? Kwa sababu batili imezoeleka katika nafsi. Kwa hivyo batili au shari haitakiwi izoeleke, maasi haitakiwi azoeleke kwa mwanadamu. Ikizoeleka inakuwa ni sehemu yake, hawezi kuyaacha, ni tabu. Ndio maana imekuwa ngumu, mitume wamepata tabu kubwa sana kugauza zile mila na desturi ambazo zipo katika jamii, zilikuwepo katika jamii, kwa sababu ilikuwa ishakuwa ni sehemu ya nini, ya mutakadati, sehemu ya thakafa, sehemu ya kila kitu cha wao. Sababu kukitoa kile ukajenga kipya inakuwa kazi. Na Uislamu umekuja kwa ajili ya kutengeneza upya. Umekuja Uislamu ukafuta, umefuta mambo yaliokuwa sio haendani kabisa na binadamu na kila kitu umeyafuta. Umekuja wakati mengine yapo yakaweka sawa sawa, ikaja ikaleta mambo mengine mapya hayakuwepo. Umefuta mfano wewe uliofuta kabisa kabisa, kama hizo mila mbaya za kuua watoto. Wa idha almaudatu suilat bi dhanbin qutilat, utaulizwa watu, kwa nini mmeua watoto wa kike? Imekuja ikatengeneza, imekuja kitu kipo kimeharibika, ikakuweka sawa, ika sawa, ikakubalika. Mfano kitu gani? Tawafu na hija, mambo yale yalikuwa yakitendeka pale. Ukuja watu wanaendelea na tawafu zao, sio? Wanafanya, wanakuja mahujaji kabla hapo, lakini wakifanya vipi? Hawana nguo, eh? Uratu, watu wanaenda wanazunguka Alkaaba, hawana nguo. Haya, wanapiga vikorombo tu makelele na mambo mengine. Imekuja Uislamu ika nini? Ikaisafisha, haikufuta Uislamu hija moja kwa moja, au sio? Imesafisha. Ikaja ikafundisha sala, kama haikuwepo sala, ikaja ikafundisha sala, zaka. Angalia Uislamu, hiyo ndio kazi kubwa ambayo imefanya nini? Kazi kubwa ya jamii katika sasa. Sasa vitu hivyo vyote unapokuja navyo ukifanya, lazima utapata upinzani kwenye jamii. Tufahamiana? Unapokuja unatengeneza bana watu wasifanye israfu, mfano wasifanye khiana na washazoea, wasifanye tatfifu, unabadilisha jamii hiyo. Sasa utaachiwa. Na ndio maana mitume wote unakuja watu unatengeneza masuala katika masuala ya ndoa au masuala ya mapenzi, unaweka nidhamu mpya za masuala ya vipi kupenda katika Uislamu na nini, vipi ndoa ziwe, sio watu wanakwenda tu hivi hivi bila ndoa, wanaoa mtu dada yake na nani, yote anaoa pamoja, anachanganya dada wawili watatu, au sio? Hakuna nidhamu, umalaya, washarati unafanya. Alafu mtu unachagua, ukipata ukizaa naona unachagua, unakuja sasa, huyu ndo baba mtoto wangu huyu. Unachagua wewe mwenyewe, mwanamke anachagua.
Kama kaingiliana na watu wa sita na nini, akipata mtoto anachagua, anatazama katika alokwenda nao wale, anasema huyu ndio namtaka mimi, huyu ndio mume wangu. Pengine tu kama una yule pengine mzuri zaidi, labda ana chochote ndio anachagua. Sasa hii Uislamu umekuja uka nini? Ukakataa, ukaweka nidhamu. Sasa watu waliozoea masuala kama yale watakufahamu wewe? Kama wewe katika miji iliyozoea watu washarati, uje kaondoshe vibanda vya washarati, watakubali? Kwa mchezo utakupia mawe wewe. Baada wao ndio unaseki mawe, watakupopua mawe wewe. Sasa nenda katika miji, nenda miji mikubwa, hata kwetu hapa kama kuna watu wanafanya, wewe nenda Dar es Salaam, nenda katika ile vibanda ukavunja ile shughuli. Ukubwa wa kazi ya dawa ni unaonesha ukubwa wa shida ya kazi ya dawa. Tufahamu jamaa, ukubwa ile yenyewe wa kazi basi unaweza vile shida zake ziko vipi. Ndio maana nachukua muda watu kuwatoa katika mitazamo walikuwa wameizoea, kunahitaji nini? Kunahitaji bidii kubwa kabisa. Sawa, bidii kubwa. Inahitajia muhanga. Muhanga baki na wakati na nafsi zako vile vile vyote hivyo, au sio? Na vitu vingine ndio muhanga. Sio mule muhanga ukonda na mabomu, ule sio muhanga. Muhanga ile kazi yenyewe kwamba wewe maisha yako yote. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndio muhanga wenyewe hapo. Sawa. Kwa sababu kazi ya kubadilisha jamii ni kazi ambayo unazungumza na akili au jidani za watu, akili za watu, nafsi za watu. Na hakuna kitu kigumu kama kuzungumza nini? Kuzungumza na nafsi ya mtu. Mtu leo unaweza kuona ushatengenea, asubuhi akiamka nini? Hayuko kabisa na wewe. Mnaweza mkenda na watu miaka 20 30. Mnakwenda vizuri, kumbe mtu ndani hajabadilika. Ndani ya nafsi yake kabisa. Mnakwenda mnaona mnasalimiana tu, Msulemani, salama vipi, fulani, Rashid, oh vipi. Siku anakuletea mufajaati, surprise wanaita wenyewe. Shangao, unaweza kaanguka ukapoteza maisha tu. Ndio huyu unamfikiria kwamba yuko pamoja nami maisha yote. Oh, hamna jamani. Huyu ndo mwanadamu. Ndio maana wenyewe wakawa wanasema kiumbe nini? Kiumbe mzito. Hakurtadi watu. Wametadi watu. Kwa mali tu, ndio kwa wanawake. Mpaka leo tuna watu wanatadi kwa mali, kwa wanawake. Kwa wanaume watu wanatadi, waacha dini. Kafunzwa huyo dini miaka mingapi? Tangu mdogo, au sio? Sio binadamu. Kazi kishapea unatarajia. Sawa. Allah tujalie kheri katika maisha yetu. Kazi, hakuna kazi nzito kama kazi hii. Ndio maana mitume amepata shida. Sawa. Watu wanawaambia wewe unatukataza yale ambayo sisi tumezoea katika miji yetu. Vipi? Sisi tukufikiria wewe kwamba ni mtu una akili, kumbe wao wanamuona mtume ndio ana akili, wao ndio wenye akili. Tukatazia starehe zetu. Luthi anawaambia jamaa, kama mna haja basi watoto wa kike wangu hawa njooni nitakuozesheni. Wanawaambia wewe unakijua tunachokitaka, sisi hatuna chochote, hatuna haki katika, hatuna haja na watoto wako wa kike. Hatuna haja na watoto wako. Wanawaambia tena unajua sisi tunachokitaka. Tena mtoto akwambia usitukataze. Vipi? Tuachie, usitukataze. Na wao wanamkataza mtume kwamba asiwakataze. Ukitukataza sisi tutakupopoa kwa mawe. Ndio tulozungumza. Vipi? Ukiendelea kutukataza sisi ndio tutakupopoa wewe kwa mawe. Allah anaambia atakupopoeni nyewe kwa mawe sasa.
Au hakupobolewa. Sasa hizi ndio akili za wanadamu. Mtoto wa Nuhu mpaka mwisho mwisho anamwambia njoo. Mpaka anamwomba Allah Subhanahu wa ta'ala, anamwambia asiye huyu na amalu ghairu salih, ana lolote. Sasa hiyo ndio akili ya kwa tujue kwamba hizi kazi yetu ya dawa si kazi nini? Si kazi nyepesi kama watu wanavyotarajia, ina uzito wake mkubwa. Sawa.
Na hii leo mpaka sasa hivi,
Naam. Mpaka sasa hivi, kwa sababu binadamu ni yule yule tangu atu mpaka leo yule yule mwanadamu.
mpaka sasa hivi.
Wanadamu tangu walipoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa mwanzo kabisa mpaka leo ni yule yule. Kama anakuwa mrefu anakuwa mfupi, anaishi miaka 50, lakini mwanadamu ndo tarkibu zake ndo zile zile, hakuna mabadiliko yote ndani ya mwanadamu alivyoumbwa tangu wakati huo. Kama alikuwa warefu ama kwa wafupi ndio, lakini kila kitu ni kile. Akili ndio ile inafikiria vile vile, inafikiria shari na kheri ile. Kaua mtu wa mwanzo, mtu wa mwanzo kaua na leo anaua, au sivyo? Je, kuna mabadiliko hapo? Mabadiliko ule labda wakati na mahala, basi hayo ndio mabadiliko. Lakini mwanadamu ni yule. Mwanadamu anapenda shari tangu watu mpaka leo anapenda shari. Mwanadamu anapenda kheri tangu mpaka leo anapenda kheri mpaka leo. Anajipendelea mwenyewe mpaka leo, tangu watu anajipendelea mpaka leo anajipendelea. Zile sifa kuna zile zile ziondoke. Inawezekana wakati huo kaua kwa upanga, leo anaua kwa nini? Kwa mzinga. Lakini bado ni anapendelea nini? Ile ile anapendelea kuua. Anapenda kumiliki mali tangu mpaka leo anapenda kumiliki mali mwanadamu. Au sivyo? Tumalizie inshallah. Malizia katika yetu ya mwisho kwa leo. Wa in yukadhibuka, na ikiwa watakukadhibisha, fakad kudhiba ladhina au fakad kadhaba ladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayinati wa bizuburi wa bil kitabil munir thumma akhadhtu alladhina kafaru fakaifa kana nakir. Sawa, aya inatoa maelekezo alafu pia inatoa na indhari kwa hao waliokuwepo sasa. Ikiwa watakukadhibisha, leo tuzungumza kwa kusema mitume kukadhibishwa kawaida, eh? Na ikiwa watakukadhibisha wewe mtume sasa atakukataa, basi fahamu kwamba wewe sio bidaa. Sawa? Wewe sio bidaa katika kupingwa, kwa kukadhibishwa. Bidaa maana yake sio wa mwanzo. Sio peke yako kwamba wewe ndio kwanza mara ya mwanzo umezuka wewe unakadhibishwa, watu wanakupinga. Kukadhibishwa mitume tangu wakati huo, tangu mwanzo mitume wanakadhibishwa. Sawa? Ni katika kanuni za kidunia hizi. Wengine kuamini, wengine kufanya nini? Kukataa. Sawa. Hiyo ni katika kanuni za kidunia. Kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayinati wa bizubri. Yaani mitume wao waliopita wamekuja na bayana, wamekuja maelekezo na vitabu. Sawa. Wa bil kitabil munir, na kitabu vile vile kinoangaza chenye nuru, kama tulivyozungumza katika darasa lililopita. Alkitabu yenyewe ni nini? Ni nuru kile kitabu. Na nuru hii ni nuru ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu nuru samawati al-ardi mathalu nuri kamishkati fiha misbah al-misbah fi zujaja azujaja kana kawkabun duri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsasu nurun ala nur. Naam, anaelezea zubur wal kitabu al-mubin. Sawa. Ay al-kutubu al-maktuba, vitabu vilivyopita kabla. Sawa jamaa? Kitabu vilivyopita ndio zubur. Sawa. Ndio hapa mfano kitabu alicho Zaburi cha Daudi au Injili, sawa, au Torah, Sufi Ibrahima, vitabu ambavyo vimetangulia.
Kitabu al-Munir ni kitabu cha wazi Qurani, ay al-mudhi'u fi akhbari as-sadiqa wa ahkam al-adila. Na wewe umekuja na kitabu Mubini al-Munir Qurani, kitabu sawa. Sasa wao mitume wamekuja na vitabu hivyo, kwa hivyo umekuja na kitabu Munir unaofungulia watu ahkami zilizokuwa wazi, la adila, safi kabisa, hazina ishkali zozote. Yani Qurani na vitabu vilivyopita vyote vitu viko nini? Viko wazi, havina ishkalia ya kufahamu wala nini. Unapozungumzwa Mungu katika Qurani kwamba Allah ni mmoja, vyote havina utatu wala nini, uwili mtakatifu wala kadha. Unapozungumzia kuwepo viumbe, wote wanazungumzia viumbe vipo, malaika na nini, moja kwa moja. Sawa. Inapozungumzia masuala haramu, nazungumzia haya haramu ni haya na halali ni haya. Na kuna mambo msingi yote yanakutana. Ulevi katika mji yote ni haramu, zina katika vitabu vyote ni haramu, shirki katika vitabu vyote nini? Vitu vingine vidogo vidogo walikuwa watu wamehalalishiwa wakazuiliwa basi, lakini vilikuwa wameharamishwa na vikuta takriban vingi vyake viko pamoja, ni vyepesi tena ni kidogo. Vitu vya haramu katika dini ni kidogo zaidi kuliko nini? Kuliko vilikuwa vimehalalishwa. Lakini kwa mwanadamu ndo anajizonga mwenyewe, anajiingiza katika mazonge. Anaacha vile viduchu, anaacha vingi vilikuwa halali, anakwenda anafuatia viduchu vilikuwa nini? Vilikuwa haramu, vinamzonga. Wewe katika wanyama chungu nzima, wanyama wameachiwa huru kula tu, au sio? Kwa vile wale watatu waliokatazwa. Lakini mtu atajizonga, ataenda kutafuta nini? Kile kilichokatazwa atafute haramu ndio akae. Tafuta nguruwe, kiti moto, anaita jina chungu nzima. Ulevi umekatazwa, masharbati mengine chungu nzima yako halali, yana raha. Mtu anakwenda atakunywa, anakunywa ulevi, anakunja uso, anapepesuka njia, anataka kuanguka, agongwa na gari. Angekwenda akatafuta vitu vingine vya halali akanywa.
Hapa akifika hapa vile anaona nini, anasema shehe watishe hao
Kwa sababu ukishajizonga yeye katika akili yake. Tumalizie inshallah, muda umezidi sana leo. Tumalizie katika yetu hii. Thumma akhadhtu alladhina kafaru fa kaifa kana nakir. Kisha tukawakamata wale walikuwa wanajitia kukadhibisha na kukufuru. Na angalia ilikuwa vipi habari yetu. Sawa? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema angalieni vipi ilikuwa. Tulivyoamua kuwakamata wale ilikuwa vipi? Mkamato wetu ulikuwa vipi kwa wao? Fa kaifa kana nakir. Sawa? Vipi tuliwakamata? Adhabu ilikuwa iko vipi? Sawa. Kwa inshallah bila shaka ile ni adhabu ilikuwa nini? Ilikuwa ni kali mno. Kama unasema umma ziloangamizwa, basi nakupa ibra kubwa vipi watu waliangamizwa kwa sababu ya makosa yao walikuwa wanayafanya. Na hakuna umma alioangamizwa isipokuwa kwa sababu ya nini? Taaddi yao na kufika kima katika kukataa. Yani sababu kubwa ya watu kuangamizwa katika dunia ni madhambi yao.
washafurutu.
Shafrutu ada, tunasema ifrat. Tunaita ile ifrat, shafrutu ada. Ndio watu wanaangamizwa. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala aangamiza watu hivi hivi mpaka watu washafurutu ada katika tena hapa tena hakuna Nuhu anasema Rabbi fani Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayar, hapa tena usibakishe. Unafahamu? Na wote kina Firauni angalia alipofika mpaka hawezi kuona, hasa kama ile hata ile bahari inapasuka, basi yeye akili yake bado hajatia akili. Bibi hajatia akili, maki hajaonapo yeye swala lile, basi bado hajatia akili, anakuona hivyo hivyo. Kwa sababu shao nini? Shafurutu ada, hamna tena ile thinking haipo tena, akili taakula haipo tena. Akili sahihi haipo. Na watu wa Lut vile vile angalia. Wale walioletwa kwa upepo wanasema ardhu mumtiruna, alama za mvua tu hizi. Kwani salama ya mvua mawingu au sio?
Au kiwingu wanasema kuja tufani ilipokuja kawazonga ndio wanakumbuka. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.